Karibu sana mtazamaji wa Sammix TV. Kwa majina naitwa Payson Musyoka. Leo tunawapeleka hadi Kilifi South, eneo la Shimo la Tewa Ward, ambapo tumekutana na Mheshimiwa Haron Tete akikagua miradi yake. Wacha tuweze kumsikiza alichokisema.
Kwa majina naitwa Lucy Nyambura na leo tutaenda kuangalia ama kuangazia maendeleo anayoyafanya mheshimiwa wetu mpendwa Tete. Habari mheshimiwa?
Nzuri sana. Jambo.
Sijambo. Mheshimiwa, niko na swali kidogo. Tunaona unatufanyia maendeleo ya barabara, watu wanafanya usafi, kuweka mazingira ya kuwa sawa, lakini tunataka kujua kitu kimoja. Hatujawahi ona kiongozi yoyote ametoka huko ofisini kuacha kazi zake kuja kuangalia maendeleo yanayoendelea ya nchi yake. Sasa tulikuwa tuna swali kwako, ni nini kimekusukuma umeacha kazi zako, umeacha ofisi yako, umekuja huku kuangalia miradi yako inayoendelea?
Na asante. Ni kama ulivyotangulia kusema, kwa majina yangu ni Mheshimiwa Haron Tete, mchaguliwa ndani ya Shimo la Tewa Ward. Napenda kwanza kuchukua fursa hii kuwashukuru wakazi wa Shimo la Tewa kwa jumla kwa kuungana na kunipigia kura kwa kunichagua kuwa kiongozi wao mwaka wa 2022. Na nawapa nafasi hii kuwaheshimu sana kwa maamuzi walioyafanya na malengo walionichagulia. Kwanza ni maendeleo, kuona ya kwamba wanaona tofauti ya uongozi walioutaka na wakati walipokuwa na uongozi ule mwingine. Hususa ya kwa nini ninaacha ofisi ninaingia mitaani, moja yapo ni si kwamba ni mgeni katika huu mji wangu wa Mtwapa. Huu ni mji ambao nimelelewa, nimekuzwa hapa na ninajua matatizo ya Shimo la Tewa ni nini. Moja lapo ambalo limenifanya mpaka nifike hapa ni ahadi ambazo niliziweka za kuboresha barabara zetu ndani ya mji na pia katika vitongoji vyetu vilivyoko ndani ya Mtwapa. Na nataka kufahamisha wananchi hivi, pesa ambazo ninazipata mimi za maendeleo hapa ndani ya Shimo la Tewa, japo mji mkubwa na tuko na population kubwa, maendeleo mengi kwa sababu ya investors wetu wamekuja na wakawekeza hapa, lakini mgao ninaoupata hauna tofauti na Wachasimba, hauna tofauti na wa Mwarakaya, hauna tofauti na maeneo mengine ya wodi kama vile Bamba na wodi zingine. Vile vile mimi ninavyopata mgao wa milioni 25 kwa mwaka, ndivyo wanavyopata na wengine wao. Napenda kuchukua fursa hii kuchukua mfano wa kutoka kwa wodi ya Junju. Miaka 5 iliyopita tuko na mheshimiwa pale anaitwa Kanyangweso, jina la utani, lakini mwenyewe anajulikana kama Saidi Juma. Kiongozi yule mheshimiwa alijaribu sana kwa miaka yake 5 kuzingatia sana kuboresha barabara zake kwa kuweka kabro. Na hili jambo la kuweka kabro ama lami ni jambo la maana, kwa sababu cha kwanza, unapofanya jambo kama hili la kuweka kabro katika barabara zako za mji, huwa umetatua tatizo ambalo hutaweza kulirudia tena kwa miaka. Hatusemi ya kwamba ni permanent, kwa sababu hata lami ambazo zinawekwa kwa ukarabati wa hali ya juu bado hufikia wakati zikataka kurekebishwa. Lakini kule kutumia pesa za mwananchi kila wakati kuweka maram, na maram ni mradi ambao mwaka mmoja unaisha, hata saa ingine mvua ikiwa kwa wingi hata kumaliza mwaka ni shida. Sasa nikachukua hatua hii ya kusema ya kwamba barabara zetu ndani ya mji na pesa ile kidogo tunaipata, tusiwe ni kama ambaye tunaiwaste na maji. Lazima tutengeneze kitu ambacho kitakuwa mwananchi anaweza kusema kweli pesa yetu iko katika mipango mizuri na iko katika mikono salama kwa kiongozi tuliyemchagua. Na hiyo ndio kitu ambayo imenituma kusimama kusema ya kwamba mji wetu wa Mtwapa hautabaki kuwekwa maram. Ile ile pesa kidogo yenye tunaipata, tunang'ang'ana kuona ya kwamba tutaboresha barabara zetu kwa miaka ile 5 ambayo wananchi wamenipea. Nitajaribu kwa ule uchache wa ile pesa kuona ya kwamba hizo barabara ambazo ninazifahamu zina shida, nimejaribu kuziboresha.
Na hii barabara ya kuanzia Jabreez katika highway ndio barabara ambayo nimeipatia kipaumbele. Nikasema ya kwamba Mwenyezi Mungu akiniajalia tukifika katika financial yetu ya moja yetu ya mwaka wangu wa kwanza, that is, basi huo mwaka wangu wa kwanza ninaanza kwa kuweka kabro hizi barabara zetu. Kwa hivyo nimeanza kuanzia pale, pesa ni kidogo, ile pesa ambayo inatumika kwa kila distance ya 100 meter gharama zake ni 5 million, na hapa nimeweka hiyo 5 million imeishia mahali ilipoisha. Nimeweka another 5 million kuanzia that end itaishia pale ambapo itaisha. Hapa katikati wananchi wana maswali ya kuuliza, mbona imeishia hapa, mbona kule imeishia kule? Ni kiwango kile kidogo ambacho tunagawanyiwa ndio ninajaribu kuipanga. So kuna barabara zingine nje ya hapa tumezipeana project ya kuweka maram, kama vile maeneo ya kwa chifu kwenda huko juu katika vitongoji vyetu vya Mtomondoni na Mikanjuni. Lakini hii na yoyote ile ambayo iko katikati ya mji, afadhali nitumie kuijenga kidogo kidogo, lakini kwa muda wa miaka hii 5 hili tatizo liwe halitarudiwa tena. Kwa hivyo nimeamua kuitumia pesa ya wananchi vyema ili iwe kesho hawatarudia kuja kutumia tena katika ujenzi wa barabara kwa wakati mwingine. Hili jambo nimeamua kulifanya once and for all. Yeah. Sisemi ya kwamba ni bora sana, lakini najua kwamba ni tatizo ambalo tumelirekebisha, na wakati mwingine tutaingilia katika kufanya mengine, tutakuwa hatuko hapa tena. Yeah.
Ni sawa, umeyasikia hayo mpenzi mtazamaji. Mheshimiwa ameeleza kiufupi kwamba amejitolea kuja kuangalia maendeleo ya nchi yake. Mheshimiwa, niko na swali kidogo. Huu ni mwaka wako wa ngapi wa maendeleo?
Kiukweli ni mwaka wangu wa kwanza. Napenda kuwafahamisha wananchi ya kwamba baada ya kuchaguliwa tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2002, mimi nilipenda kuwashukuru na nikawaomba wanipe muda wa kuwafanyia kazi. Tatizo kubwa ambalo lilijiri, nilishindana na watu wasiopungua 20, na mimi kuibuka mshindi ni maamuzi ambayo yalifanywa na wananchi. Lakini la ajabu ni kwamba katikati ya hayo wengine hawakuamini ya kwamba nimechaguliwa kwa maamuzi ya kura za wananchi. Wakanitoa tena katika maamuzi ya wananchi, wakanipeleka mahakamani kunishtaki kwamba nilikuwa nimewaibia. Na ukweli kura za Shimo la Tewa zilipigwa kwa haki na maamuzi yakatoka yakadhihirika, kura zikahesabiwa kwa usawa, na ikawa sasa ni mimi nipate muda wa kuanza kufanya kazi. Sitowaficha, nilikosa amani kiasi cha miezi 7 ninahangaika na koti. Na nikiingia katika uongozi, nataka kuambia wananchi ya kwamba hao wananijua venye nilikuwa. Sikuwa kwa kampeni, sikuwa na pesa. Baada ya kampeni sikuwa na pesa. Hata mwenye kunishtaki ya kwamba nimemwibia kura aliamini ya kwamba atanishinda, kwa sababu mitego iliyoko pale ni kwamba alikuwa ni mtu ambaye anajua atatumia pesa kuhakikisha kwamba amenitoa. Akasahau kwamba kuna Mungu ni mkuu kuliko fedha. So ilifika wakati kesi inaendelea, na hili jambo ni uchungu sana. Wenzangu wanaendeshwa vizuri ndani ya county, wanapewa mpaka loans ili wafanye mambo yao, lakini mimi nikawa nimebaniwa kwamba haiwezekani mtu kama huyu kupewa loan akajifanyie mambo kwa sababu yuko na kesi. Kwa hivyo mwaka mzima mimi nilikuwa ninatafuta madeni ya kulipa wakili, kujitetea, kuchukua mashahidi, kuwapeleka kotini. Nilihangaika sana. So gharama zile ambazo zilinifanya nikafika mahali paka kesi ile tukafaulu ni Mungu na wale waliokuwa wananisaidia kuniambia chukua hiki nenda kotini, chukua hiki nenda kotini. Kiukweli nawashukuru wale, na hiyo ndio jambo kubwa ambalo lilinifanya nikakosa kusettle na hii Shimo la Tewa yangu, and that is almost a year nikipambana na kesi, na baada ya kumaliza kesi ikawa sasa ni kama ambaye ndio ni kama uchaguzi umeisha sasa, ona. So saa hii ndio naweza sema ya kwamba I'm at peace, napanga kazi zangu na nina hakika kile kitu ambacho huu mwaka ambao nimeupewa wa kwanza, hii financial year yangu hii, niko na projects za kuhesabu. Hii ni moja, ikiwa hii barabara sasa hii imegharimu 10 million. Niko na barabara nyingine ya Comstar kuelekea pale Cooperative, Hiyo pia nayo inaenda kutumia another 10 million. Na namshukuru gavana kwa sababu nilipokuwa anaona niko katika hiyo mipango ya kutaka kuendeleza huu mji, aliniambia ninakuongezea another 10 million ili uangalie mahali ni wapi ambapo unaweza ukajiongezea maendeleo. Kwa hivyo hizi barabara za kabro niko na mbili. Hii ni moja, lakini nimeigawanya mara mbili kwa sababu huwa hairuhusiwi MCA kuchukua mradi wa pamoja wa 10 million kuipeleka isipokuwa mpaka project zako ni zikifika 5 million, hiyo ndio maximum. Kwa hivyo huwa nazigawanya namna hiyo, na niko na zingine ambazo nimesema ya kwamba ni Maram road projects ziko the other side of Mtwapa, maeneo ya Mtomondoni na Mikanjuni. Kwa hivyo nashukuru katika huu mwaka wangu wa kwanza kwa ule jitihada na maamuzi ya wananchi nimejaribu kuyafanya haya.
Na ni changamoto gani unapitia kutokana na huu mradi wenye umeanzisha?
Changamoto ya kwanza ambayo ninaipata ni moja, na si makosa. Wananchi wana matumaini vile ambavyo nimeanza hii, wanaamini ya kwamba itaenda kushikana na ile nyingine, lakini sasa haitakuwa haraka vile. Hii itaishia hapa, tungoje another financial year, na ile ambayo tumeianzisha kuja huku pia napo itaishia pale pale ambapo itaishia, tungoje another financial year. Hicho kipindi cha mwaka mwingine ambao ni June, tutahakikisha kwamba hii barabara
Yako kijana.
Nzuri sana.
Unaonaje yani kwa mtazamo wako anachokifanya mheshimiwa, je, ni kizuri kwa nchi yako ama aongeze juhudi hapo?
Tumefurahikia vile ametutengezea barabara, lakini tungeomba hii barabara ye aimalizie. Kwa sasa hivi vile amewachia, ameng'ang'ana, lakini sasa akimalizia
Sasa kutokana na yeye anavyosema anatengeneza barabara kutokana na kipato chake, wewe pia unaonaje hilo?
basi kama ni kipato aongezewe kipato ndo atumalizie barabara, lakini kwa sasa hivi ameng'ang'ana, tunaona ameng'ang'ana, si kama wale wengine.
Asante sana. Habari kaka.
Nzuri.
Wewe unaonaje kwa mtazamo wako?
Mi na appreciate venye mheshimiwa anafanya, manake hata kabla yeye kulikuwa na wenye walikuwa na hawakutengeneza kama walivyotengeneza. Kwa hiyo congratulations.
Mimi hapa nzuri, mimi nashukuru sana.
Habari. Aya, na wewe?
Kuna sehemu kama hapa hivi chini maji yalikuwa, mimi kama mimi mfanyabiashara nilikuwa siwezi nikapenya na mkokoteni wangu mpaka kwenye main road ya barabara ya lami. Sasa hii nashukuru sana mheshimiwa, mimi nampongeza sana kwa hiyo kazi ambayo amefanya yeah.
Mimi
Asante sana.
pia mimi nimefurahia kuona barabara imewekwa cabros, hata kule kwingine kumewekwa saruji. Ukipita hivi kama umeenda Mtawa, ukitokelezea na hivyo tena Weighbridge, unakuta barabara imekaa sawa na hapa. Si unaona hapa ni tofauti, hapa ni cabros, kule ni lami. Bonge.
Naam, mgala muue na haki yake umpe. Huyu ndiye MCA wa kwanza kutembea na mguu na kutotoroka himaya yake, tofauti na wale waliomtangulia. Jina langu ni lile lile Payson Musyoka. Tupatane baadaye.